Bwana Dude.
Yeah.
Yeah, director wa Bongo Dar es Salaam. Kama unafuatilia kupitia Wasafi TV YouTube, lakini pia Wasafi TV. Heshima yako bwana.
Yeah. Safi, mambo vipi?
Kwema.
Kwema kabisa.
Mapema kabisa leo kabla ya siku ya festival kunani?
Wasafi ni familia, familia kubwa sana, ina watu wengi wa kila aina. Ndio maana unaona watu wamejaa hapa, unaweza kudhani ndio festival leo. Kwa sababu hii ni familia kubwa na ina appreciate kinachofanyika Wasafi. Kwa hiyo sasa sisi tumekuja kucheck sound, ni mambo yatakuwaje, je, kuna kitu gani na sisi tutoe msaada. Nilikuwa nabeba beba mavyuma unajua kule, ulikuwa umeniona eh? Nasaidia kubeba maspika nini nini, kwa sababu mimi pia ni mwanafamilia. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kujua kitu gani kinaendelea, kitu gani kinamisi, tunaweza tukasaidia wapi na nini na nini. Na wapo wadau wengi, watu wengi kama unavyoona, watu wanashughulika kwa kila kazi, yani watu ni familia moja. Kwa hiyo hatuko hapa kama wanafamilia wa Wasafi, ukiachana na mambo ya Bongo Dar es Salaam na nini na vitu kama hivyo. Sasa tumekuja kama familia kwa ajili ya festival kesho. Hapa kutakuwa hapatoshi. Mimi yani nimeangalia nikasema hapa hapatoshi. Watu 50,000 wataingia hapa.
Balazi.
Kwa hiyo mnaambiwa tiketi zinakaribia kuisha. Kama mtu yuko nyumbani na hajapata tiketi, asije akashangaa mpaka kufika saa 10 leo ukawa tiketi zimeisha. Tushauza mamilioni ya tiketi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hii itakuwa balaa kwa kweli kesho.
Bwana, kesho Dude, ungetamani kumuona nani hasa katika ile list yote ya wasanii ambao wametajwa wa Wasafi Festival ambao wataperform kesho?
Watu wengi. Kwanza mimi nawapenda sana wasanii wa zamani, walikuwa wanaimba vizuri na nini. Nimeambiwa kina Pingu na Deso atakuwepo, yuko Chidi Benz, utakuwepo wale wasanii ambao tulikuwa tumewazoea, umeelewa, ambao walikuwa na vocal za kufa mtu. Unaona mimi mtu kama Chidi Benz, watu wasanii wanaokuja kutoka nje, mimi nampenda sana Wizkid.
Inakuwaje?
Kama mambo vipi?
Sana, wanakuita nani mzee?
Mimi naitwa Max.
Max. Bwana Max, leo tumekuona mapema tu hapa Ijumaa, kuna nini?
Kwanza hapa mimi ni mdau mkubwa wa Wasafi. Niko na ndugu zangu. Cha kwanza kutakuwa na biliani na stage inavyofungwa, maandalizi, setup, vitu vya aina mbalimbali, kuongea na wasanii, vitu vingi nitafanya, kupiga picha, kujidai, kutamba, kwa sababu ndo msimu.
Kuvimba.
Fika kuvimba.
Bila Wasafi Festival ungevimba?
Hauwezi.
Unavimbaje sasa? Bila Wasafi Festival ungemwona Wizkid?
Huwezi kumuona Tiwa, huwezi kumuona Inozi, watu kibao. Watu wapo wana mkubwa, tiketi zipo, watu wamenunua. Tunashangaa, tutaendelea kushangaa, tunasubiri vitu kibao hapa.
Au sio? Bwana, inakuwaje?
Fresh Kama kawa.
Kama kawa. Wanakuita nani?
Mimi Ngiso Dangote.
Bwana, wewe kesho unatamani kumuona msanii gani akikufurahisha sana kwenye jukwaa la Wasafi Festival?
Kwanza kabisa Diamond Platnumz, lakini kwa nje ni Wizkid, na nimekuja hapa kumuona Wizkid.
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 Ushanunua tiketi mzee?
Tayari mapema tangu juzi.
Tangu juzi. Balaa ni zito.
Balaa zito baba.
Bwana umetisha.
Balaa.
Oh, inakuwaje?
Wasafi kubwa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wanakuita nani mzee?
Mwanangu anaita Ngoni.
Oni. Bwana, umeshachukua tiketi kwanza?
Tiketi yale mapema sana mwanangu.
Baadaye kuna biriani utakula?
Kula.
Au sio?
Sana tu mwanangu.
Kesho mapema basi tukutane hapa hapa viwanja vya Posta.
Saa 11 mwanangu.
Au sio?
Yeah.
Balaa ni zito.
Balaa zito mkubwa.
Yes, bado tuko na wadau. Oya mzee baba.
Yeah.
Kama kawa.
Fresh.
Wanakuita nani?
Wanaita Kasheshe Platinum.
Kasheshe Platinum.
Yeah.
Bwana, mimi naona tayari ushachukua jezi ya Wasafi Jogging.
Yes.
Bwana, wewe upo kwenye klabu ya Wasafi Jogging?
Yeah, nipo kwenye klabu.
Kesho tunakimbia hapa kuanzia saa 1 hapa mpaka kutoka hapa viwanja vya Posta Kijitonyama mpaka Mwananyamala, utakuwepo?
Yes, nitakuwepo.
Umejipanga?
Sana.
Pumzi vizuri?
Sana.
Au sio?
Kawaida.
Kesho natamani kumuona msanii gani?
Natamani kumuona nani yule? Wizkid.
Wizkid.
Yeah.
Kwa nini Wizkid?
Yaani ni msanii ambaye sijawahi kumuona. Inatosha, anakuja kesho Tanzania.
Au sio?
Yes, nishatokea mkoani kwa ajili ya kumuona Wizkid.
Bwana, kesho ndo kilele cha sikukuu. Naweza nikasema kwamba ni sikukuu ya kitaifa hii, Wasafi Festival Dar es Salaam. Nani utamani kumuona akitisha kwenye stage lile?
Sikukuu ya kitaifa. Kwanza umesahau, sio sikukuu ya kitaifa. Hii ni Afrika Mashariki all day, yeah.
Sikukuu ya Afrika Mashariki.
Mibamizo.
Mibamizo.
Yeah.
Balaa zito. Bwana, utamani kumuona nani kwenye stage akitisha?
Kabisa. Kwenye stage kwanza ni Young Killer Msodoki, The Sun. Kwanza kuna baba yao Madi.
Madi.
Yeah, kwanza akirudisha lile kundi Sisemi kwa sababu mimi ninajua ninachokifanya na ninawajua wale.
Tip top. Tiketi umeshachukua?
Babu, asola kuuliza mpaka mke wangu mwenyewe nimemchukulia tiketi.
Kwa mpaka wife atakuwepo hapa kesho ndani ya Wasafi Festival.
Sio jambo la kuuliza kwa sababu mimi niko kwenye media.
Au sio? Umetisha ndugu yangu.
Call me DJ Ndari.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Wanakuita nani?
Sungula Madini, mzee wa Dudula yuyu aga.
Sungula Madini.
Mzee wa Dudula yuyu.
Au sio? Bwana, mbona leo mapema sana? Leo tarehe 8. Kesho ndo tarehe 9, siku ya kilele cha sikukuu Ya Balaa Zito Wasafi Festival. Leo mapema sana Ijumaa tumekuwa uko hapa. Kuna nini?
Nipo kutoka nimekuja kumpa sapoti mwanangu Chibu msee wa Dudura Yuyu Sungura Madini. Tutakuwa na Big Lion, Babu Tifa hapo tutakinukisha kesho, yani kesho ni balaa.
Au sio?
So unajua Simba baba lao, Big Lion baba lao, Sungura Madini baba lao. Kesho ndani ya nyumba tuko mapema katika harakati hapa. So unajua kwanza leo kuna biriani, wajipange watu, kuna balaa kubwa, tuko hapa.
Au sio? Simba baba lao, Sungura Madini baba lao, Big Lion baba lao, alafu Wasafi Festival show yao.
Stage ipo fresh kabisa hapa, tunasubiria hapa biliani kama kawaida, ila stage kama stage sijawahi kuiona katika nani zangu zote. Hii hapa inatisha kabisa hii stage. Ya hapa Ya kimataifa kabisa yani.
Stage ya kimataifa. Au sio?
Sana tu.
Biriani utakula?
Biriani ndo nasubiria hadi sasa hivi saa 6 hapa, tuwete hadi muda saa 7 itakuwepo fresh.
Au sio?